Makofi, makofi tafadhali. Haya.
Naomba sana, tumekaa leo tumejadili sana, naomba huu mkono huu wa TRA uende mbali zaidi katika ushirikishaji. Mwaka jana tulipata changamoto kadhaa nzito, imetuchukua muda kuzimaliza. Kwa hiyo niombe sana kwamba mwaka huu ushiriki wetu kikamilifu uanze kuanzia sasa kwenye maandalizi, ili kila mtu afahamu thamani na gharama ya maandalizi ya aina hii. Tusikadirie mambo ambayo hayapo, lakini tusiache pia mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo kwa kuanzia na huyu mdau namba moja ambaye nadhani ndiye ananifuata hapa, namuomba na yeye mwaka huu adhamini mbio mojawapo, ndio ushiriki kamili huu wa TRA. Niwapongeze sana kwamba mmejiandikisha, mko tayari kushiriki mbio, lakini naomba pia peleka ujumbe ofisini kwamba TRA kama mdau mkubwa wa ukusanyaji mapato kwenye siku ya tukio hili ama hiyo wiki nzima ambazo atakusanya kwenye tukio, atakusanya kwenye mahoteli, atakusanya sijui wapi, kila mahali. Sasa na yeye mumpe kazi, adhamini mbio mojawapo. Mimi napendekeza tamasha hili pia lianzishe mbio zingine maalum za wanaotembea. Ndio, wako watu wanapenda kutembea na wanaweza kwenda mbali sana. Naomba tuwe na marathon ya kutembea na kilomita zake mbalimbali na zidhaminiwe na TRA. Baada ya kusema hilo, niwapongeze sana waandaaji wote. Tukio linaonekana limeandaliwa vizuri kabisa mwaka huu kama inavyokuwa miaka mingine, na mwaka huu tumeongeza huyu mdau muhimu sana wa TRA ambaye nadhani ni mkubwa kuliko Premium Lager. Kwa hiyo yeye anaweza akachukua za kilomita 50 za kutembea na kukimbia, yani hizo mpya tuanzishe zingine. Hongera sana TRA, nakupongeza sana. Pamoja naye nampongeza sana pia mwandaaji mkuu mzee anaitwa nani? Hudson. Hongera sana, kazi nzuri. Tumeanza sisi leo vikao ofisini pamoja na hawa wadau wawili wakubwa na mambo imeenda vizuri sana. Naomba sana nione huo uzuri ambao tumeanza nao leo kabla ya hapa leo. Tigo, hongereni sana, Grand Malta na wengine wote. Mabibi na mabwana, siwezi kuwasahau wadhamini wengine wote ambao wametajwa na wamezungumza hapa, ikiwa ni pamoja na maji ya Kilimanjaro, benki ya Barclays, Simba Cement, Precision Air, wengine sijawaona, TPC, Kibo Palace, Gada World, Key Hotels na CMS na wengine. Yote hongereni sana na asanteni sana kwa michango yenu. Mkoa wetu unapata heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa mbio hizi, na faida kubwa sana inarudi kwetu kwa kweli. Inatufanya sisi Kilimanjaro kuwa kama mkoa wa kimataifa sana. Tumezoea kupokea wageni kupitia utalii, lakini pia tunapokea wageni wengi kupitia hii marathon, tunapitia ile tourism fair, zote zinaleta watu wengi. Na bado kunakuwa na matukio mengine katikati ya mwaka ambayo yanatuleta sisi karibu na dunia. Labda tunakaribiana na Arusha ambayo imewekewa mazingira ya kupokea wageni wengi zaidi, lakini kwa kweli ya kwetu yanakuja kama kwa asili fulani. Na hili niwaombe watu wa Kilimanjaro kwamba mshukuru Mungu kwa kipekee sana kwamba amewapa moyo wa ukarimu ambao bila ninyi kutaka ama kujua ama kupanga inaleta watu wengi zaidi. Na hili linakuwa deni kwetu na liwe deni kwa mikoa mingine, kwa sababu mbio hizi sio tu kwamba mambo ya kukimbia hivi michezo, kufurahishana na nini ambayo ni mazuri sana, lakini kwa kweli hii ni biashara kubwa sana ya utalii. Na hapa naomba niongeze wadau wengine ambao tunatakiwa sisi waandaji tuwafuate ni Wizara ya Utalii na Maliasili. Lazima yenyewe ionekane mbele sana, kwa sababu sisi waandaji tunamletea yeye wadau, tunamletea yeye wateja, tunamletea yeye mapato.
Tunamletea kila kitu alafu hatumuoni yeye akikaa na sisi, akitembea na sisi. Hata katika tukio kama hili tulitakiwa kwa kweli tuwe na mwakilishi kutoka wizara yake, tuwe na mwakilishi kutoka Wizara ya Michezo na Utamaduni. Lakini kwa sababu sisi wote ni wa michezo na utamaduni na waziri alikuwepo hapa majuzi, tunawakilisha kwa njia ile. Lakini kwa kweli tuombe sana wizara hii kupitia idara zake zingine za KINAPA na TANAPA na mbuga zao tofauti tofauti wangeweza kabisa kudhamini tukio hili na likapata sura kubwa nzuri ya kitaifa, ya kimataifa na kadhalika, ikiwa ni pamoja na taasisi zingine za uhifadhi duniani na masuala ya utalii kama vile AWF na kadhalika. Kwa naomba waandaji tuwahusishe hawa pia kupitia ofisi yangu ya mkoa. Karibuni. Kwa jinsi ambavyo tumeanza leo kwenye kikao pale ofisini, tumeangalia maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukaboresha na tukaweka pia mapendekezo kwamba baada ya tukio hili la uzinduzi leo, nikutane na hiyo kamati siku ambazo mtapendekeza sasa hivi karibuni ndani ya huu mwezi, ili tuangalie njia bora zaidi na kuifanya tamasha kuwa zuri zaidi la kupendeza zaidi, na hasa wadau mbalimbali kuandaa matamasha mbalimbali, mahoteli kuandaa fursa mbalimbali za vyakula, vikundi mbalimbali, na kuwakaribisha wageni wetu wanaokuja kutoka maeneo mbalimbali nje ya mkoa wetu kwa namna ya kipekee na ya ubora sana wa ukarimu. Asanteni sana wote kutoka Kilimanjaro ambao mnashiriki, na naomba tuonekane katika hili. Baada ya kusema hili, ninaona pia swala la kutangaza vivutio vyetu mbalimbali ambalo ningependa lifanyike kwa sura hiyo, kwamba kila mdau katika eneo lake aje na picha yake na sura yake na ubunifu wake, kama ambavyo Premium Lager wamefanya mwaka huu kuchukua sanaa ya uchoraji, lakini pia ziko zingine nyingi za uchongaji na kadhalika, za mavazi na vitu vya aina mbalimbali. Tutapanga katika kikao hicho ambacho tutakifanya pamoja. Ninaomba niseme kwamba pia ni matumaini yangu kuwa Watanzania wengi zaidi hususan kutoka Kilimanjaro wataonyesha mfano wa kujitokeza kwa wingi kabisa, na tunaona kila wakati, kila mwaka watu wanaongezeka, na tukiongeza hii marathon hii nyingine ya kutembea, ninaamini tutapata wengi wengi ambao wanapenda kushiriki, kwa sababu kwa kutembea pia unaona zaidi, unafurahia zaidi hali ya hewa ya hapa ambayo kwa kweli Mungu ameibariki ni njema sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo pia tutaonyesha mfano wengine wa kujitokeza kwa wingi na kushiriki aina hii ya mashindano. Ninyi ni werevu zaidi juu ya mbio hizi za kilomita mbalimbali. Sitapenda kurudia kwa sababu watu wengine wameshazungumza, ili kufupisha maneno na kwenda vizuri kwa utaratibu ambao unatupa amani zaidi. Kwa hiyo napenda kuhakikishia kwamba mkoa umeanza maandalizi ya usalama wa hali ya juu na mjisikie nyumbani mtakapoleta vikundi vyenu mbalimbali. Lakini pia kamati hii tutakayokaa itaangalia pia maeneo mengine maalum ya usalama kwa wale wanaokimbia na kwa wale wanaotembea. Na kwa hiyo swala la ufinyu wa barabara na hivi unaweza ukapunguzwa na maandalizi yetu mazuri ambayo tunaweza tukagawa barabara tofauti tofauti kwa watu wanaotembea na kwa nyakati tofauti na kwa ushindani wa aina tofauti. Kwa hiyo inaweza ikafanya marathon ikafanyika kwa siku moja, kwa siku mbili, hata tatu, kulingana na idadi ya watu watakaojiandikisha. Na naamini kwamba kama hili litapata kibali chenu kitaalamu kulingana na jinsi mlivyozoea kuandaa, mkatuambia kwamba inawezekana, na sisi tutabadilika na wakati. Kwa vyovyote vile, serikali inaendelea kuboresha miundombinu yetu mbalimbali ili kurahisisha mbio hizi na kuzifanya kuwa za kupendeza zaidi kila wakati. Kwa kuwa mbio hizi zinawakilisha michezo, nimeshazungumzia juu ya utalii na michezo, basi ndugu zetu hawa tuwapelekee ujumbe huu ili waweze kushiriki kikamilifu. Kuna wadau nimewaacha kama chuo cha ushirika. Najua kwamba tunaposhiriki pale kwenu tunawaletea pia mapato mengi tu ya kukodisha mabanda, viwanja na kadhalika. Na ninyi pia anzeni kujifunza kufadhili baadhi ya matukio kama si mbio au kitu kingine. Na tuzoee pia sisi ambao tunapokea, tuzoee pia na kutoa na Kugawa kwa wengine. Kwa kumalizia, niwaombe wadau wote wa ndani hasa watakaoshiriki tamasha hili kuja na ubunifu tofauti mwaka huu. Wale ambao mnapokea wageni wamezoea kuingia kulala na kula vitu vya aina fulani fulani, mwaka huu labda kuwe na live band za kitamaduni ambazo zitawafurahisha watu kwa namna tofauti, na sio hizi za kelele kila siku, sio za DJ. DJ sija kasema na kukataza kazi, sijafungia hilo, lakini kwa kweli ngoma zetu za kitamaduni hasa za hapa pia na hata za mikoa jirani mnaweza mkachukua. Tunazo zingine za hapa Msanja na kadhalika. Watu wakafikiwa na wakapata ujumbe wa aina tofauti tofauti. Pengine pia tunaweza tukaalika wasanii kutoka maeneo mengine wenye mvuto tofauti na mzuri sana, nao wakaleta maajabu yao na jambo hili likawa zuri sana. Katika ufunguzi wa mwaka 2017 niliwaomba waandaaji wa tamasha hili kubwa sana kusaidia na kushiriki katika ujenzi wa kiwanja cha kisasa cha michezo katika mji wetu wa Moshi. Mpaka sasa sijafanikiwa kupata jibu linaloeleweka juu ya jambo hili. Sasa nadhani kupitia hicho kikao tutakachokaa itabidi niweke utaratibu kwamba kila kampuni inayoleta watalii ishiriki kiasi fulani kulingana na tutakavyoona inafaa. Najua kwamba kuna watu wa Moshi wanajitahidi kufanya mazoezi kuanzia sasa na kabla ya sasa, lakini kama tungekuwa na uwanja kwa kweli ingekuwa ni mahali pazuri sana pa kufanyia mazoezi na hata kupata washindi kutoka kwetu. Sasa hivi nafikiri watu wengi wamezoea kutoa nafasi ile kwenye barabara na kadhalika wakati wa tamasha lenyewe, yani wakati wa tukio lenyewe, lakini sio kabla ya hapo. Kwa hiyo ni heshima pia kwa mkoa wetu kwa jinsi ambavyo unaleta watu wengi kimichezo, kiutalii, kuwa na uwanja wake. Niwaombe waandaji, na naomba nilikabidhi hili kwenu kwamba mje na mpango, ninyi mnafikiri tufanyeje ili kiwanja hiki kijengwe. Tunajua thamani ya viwanja vikubwa duniani na jinsi vinavyoleta faida kubwa, mapato mengi na ajira kwa vijana wetu, kwa kina mama na watu wengine. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko tayari kushirikiana na ninyi muda wowote ili kwa pamoja tuweze kufanikisha tukio hili muhimu. Na mwingine ameomba ikiwezekana iwe mara 3 kwa mwaka, hata mimi naunga mkono. Hata ikiwa mara 4, kama watu wanapatikana wa kushiriki, washiriki, watu wafanye biashara, watu waongeze mapato, watu waongeze furaha pia. Na kiwango cha furaha cha Watanzania pia kionekane katika matukio kama haya. Sababu nimefuatilia fuatilia wanapopima nchi zenye furaha, sisi watu onekana. Labda sisi tunaomboleza kila wakati. Hatuna sababu ya kuomboleza. Mungu ametupa nchi nzuri, tuitumie vizuri, tuifurahie, ituneemeshe na sisi tuitunze vema. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana Kilimanjaro. Na sasa napenda kutangaza kwamba mbio hizi za Kilimanjaro Marathon kwa mwaka huu 2020 zimezinduliwa rasmi leo kimkoa. Asanteni sana.